Lakini kabla ya kuwa trainer nilikuwa mfanyakazi wa benki fulani. Kuna bora niache kazi, nijiajiri mwenyewe na kuweza kuwa mkufunzi wa mazoezi. Ni kikubwa, Mheshimiwa Rais mstaafu ndo mwajiri wangu, yeye ndo ameniajiri. Naomba rudia tena swali.
Kitu gani ambacho kimeshawahi kukutokea wewe kwenye maisha yako haya ya utrainer na hautaweza kukisahau?
Niliitwa na mama mmoja. Mimi nilikuwa nikienda kumfundisha, labda kama mwanamke ananiita, sikuweka utaratibu kwamba nikija nyumbani kwako nikute familia yako kwanza. Sikuweka huo utaratibu kwamba mimi labda wewe ukiniita nyumbani mimi nakuja tu, nakuja kukutrain. Sasa kuna kipindi nilikwenda kuna nyumba moja hivi, mwanaume wake alikuwa ajui mume wake kama kuna trainer anakuja kumfundisha hapa. Basi ile siku nimeenda, yule mume yule mwenye nyumba alinikuta pale namfundisha, alifoka sana. Nitakufunga.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi, karibu sana. Leo niko na Denzel Trainer, mmoja kati ya matrainer ambao wamekuwa wakitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kutokana na aina ya mazoezi wanaoyafanya pia, lakini pia na aina ya watu ambao wanafanya nao mazoezi. Ameonekana akiwa na wachezaji hasa wa Yanga, tumemwona Chama, tumemwona Pacome akiwa anafanya nao mazoezi. Kipi hasa walianzaje, ilikuwaje na safari yake nzima ya kuwa Denzel Trainer ilikuwaje? Denzel, mambo
Salama tu, habari yako?
nzuri za kwako?
Mungu ni mwema kabisa.
Nakuona upo kazini.
Yeah, nipo kazini muda wote.
Niambie Denzel, umeanza lini kazi ya huu trainer hasa wa mazoezi?
Nimeanza miaka 5-6 nyuma actual. Lakini kabla ya kuwa trainer nilikuwa mfanyakazi wa benki fulani. Ya, kwa sababu nimemaliza diploma chuo cha usimamizi wa fedha IFM miaka nyuma. Baada hapo nikaajiriwa kwenye benki fulani. Baada ya kuajiriwa nikaona bora niache kazi, nijiajiri mwenyewe na kuweza kuwa mkufunzi wa mazoezi.
Okay, ulisomea labda kuwa mkufunzi au ilikuwa tu kwa sababu ulikuwa unapenda?
Yeah. Yeah. Nimesomea Kenya, lakini na hata hivi sasa hivi nimemaliza online course ya UK. Diploma ni gym instructing ni personal training, nimemaliza mwezi wa 6. Oh, kwa hiyo nina elimu ya kutosha juu ya hii kazi.
Okay.
Yeah.
Nimeona pia kwenye profile yako umejiandika specific ni trainer wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia na msanii Alikiba.
Yeah.
Hawa tulikutana nao vipi na umewafundisha kwa muda gani?
Sitopenda kuongelea sana kuhusu Mheshimiwa Rais mstaafu, lakini kikubwa Mheshimiwa Rais mstaafu ndo mwajiri wangu, yeye ndo ameniajiri mimi kumtrain pamoja na familia yake. Ya kwa nimeajiriwa kwake.
Na Alikiba pia.
Mbali na kufanya personal training kwa watu wengine, lakini mimi nimeajiriwa na Mheshimiwa Rais mstaafu.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe mtu akitaka kukuajiri anakuajiri kabisa.
Nimeshaajiriwa tayari na Mheshimiwa Rais.
Nafasi zimejaa.
Nafasi je waliokuwepo wengine nafundisha tu personal training kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni miaka 6 ya kuwa trainer kwako ina maana gani, lakini pia imekusaidia kwa kiasi gani?
Mimi kuwa mkufunzi wa mazoezi tu sio miaka 6 kwa tena, kuwa mkufunzi wa mazoezi imeniletea manufaa makubwa. Cha kwanza tu ambacho mimi nakifurahia kwenye maisha yangu ambacho sikiwaza ni kuwa mkufunzi wa mazoezi wa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Mama Salma Kikwete na familia yake. Kiukweli kwangu mimi ni maendeleo makubwa ambayo sikuwahi kuota kwenye maisha yangu. Ile ni ndoto. Nafikiri kuna watu milioni 1 kuna nafasi iliyotoka basi imetoka ya kwangu mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kwangu mimi ni maendeleo makubwa sana kwenye kazi yangu. Kwa mkufunzi wa mazoezi wa Mheshimiwa Rais Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Mama Salma Kikwete mke wake, mimi kwangu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana kwenye kazi yangu. Sana sana sana. Yes.
Kuna bibi mmoja nilikuwa namfuatilia zamani, alikuwa anaumwa kabisa, alikuwa anatembelea wheelchair, alafu baadaye mpaka akaanza kutembea taratibu taratibu, lakini baadaye alifariki, Mungu amrehemu.
Yes, amen.
Ulikuwa naye ni kama bibi, naona kama kuna muda mlikuwa mnataniana. Naomba uniambie inakuwaje unavyopata kuwa na mteja wa namna ile, unakuwa naye unamuona ana progress, lakini baadaye inakuwa hivyo tena.
Okay, kwanza kabisa mimi wanafunzi wangu wote mimi naonaga kama ni watoto wangu. Wote, wanafunzi wote mimi naona kama ni watoto wangu. Kwa hiyo ujue hata ukiwa na miaka 50, 60, wewe ukiwa darasani, maana yake darasani tu unafundishwa na mimi.
Wewe ni mwanafunzi.
Kwa natakiwa ni kuendwa kama mwanafunzi wa kawaida tu. You understand? Kwa hiyo kwanza kabisa mimi nadili na akili ya mwanafunzi wangu. Naangalia, je, mwanafunzi wangu huyu natakiwa niende naye vipi?
kulingana na umri wake, kulingana na maradhi yake na changamoto yake yoyote ile ya kiafya. So kwa watu wazima wenye umri mkubwa wale inatakiwa busara na hekima kubwa sana ya kuweza kuwafundisha, hususani kama bibi ambaye unamzungumzia. Yule bibi yetu tayari alishakuwa mtu mzima, lakini mtu mzima tayari anahitaji michezo ya kucheza ya watoto, ili akili yake pia brain iweze kufanya kazi vizuri. Kwa mimi nilikuwa najua namna gani ya kwenda na bibi yangu ili mradi niweze kumfurahisha na mazoezi asiyaone kero. Kwa sababu kikubwa ni yeye umtoe mazoezi asione kama mateso, aone mazoezi burudani, kwamba hata animisi mimi mwalimu wake. Siku nisipoenda animisi. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa bibi yangu. Kwa nilikuwa namfanya kama mtoto wangu, nilikuwa namwandalia programu ambayo haitamkwaza, itampendeza yeye na mimi pia itanipendeza. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kama marafiki na yule bibi yangu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amin.
Yeah.
Nimeona kuna baadhi pia ya watu ambao kama walikuwa na matatizo ya kiafya na una zoezi lako moja, jamaa anaendesha gari afu unamwambia alifuate huko anakimbia, wewe umekaa. Ile inakuwaje?
Yeah, ile ni motivation kwanza kwa wanafunzi wangu. Nakuwa naziweka hela zile ni 200,000. Umeona bwana. Kwa hiyo mwanafunzi wangu akiweza kunikimbiza, akiweza kuzimaliza zile hela zote nampa.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo akiweza kuzimaliza, usibakisha hata 10,000, wewe kimbia tu.
Akibakiza 10,000 na maana hela zote unachukua.
Inarudisha tena, maana hujashinda. Ya, mimi nataka uweze ukimbizane na mimi nakupa hela 10,000 10. Ukiweza kufanikiwa kuzichukua zote nakupa 200,000. Ile ni motivation kwa wanafunzi wangu. Yeah. Kwa wewe uziwanie zile hela.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu hakuna upatikanaji wa hela wepesi bila kufanyia kazi. Kwa hiyo ile ni motivation kwao. Tafuta hela. Kwa hiyo naambia mtafute hela. Kwa hiyo mkiweza nakupeni mkishinda.
Sawa.
Yeah.
Una wagonjwa wangapi ambao unafanya nao mazoezi kwa sasa? Yaani watu ambao wana matatizo ya kiafya kama vile?
Wale kwanza ambao nawafundisha uliona wanakimbiza kwenye gari, wale sio wagonjwa. Wale ni watu ambao wanataka kupunguza uzito. Sio wagonjwa wale.
Okay.
Ni watu wenye unene, kwa hiyo wanatakiwa wapungue uzito. Kwa hiyo hata wewe pia ukija kwangu mimi kama unataka kupungua nitakukimbiza tu pale kwenye gari. Kwa hiyo sio mpaka mtu wewe chukua tu, mimi nitakuruhusu.
Mimi 200,000 zako nitazibeba Denzel.
Ukishinda basi nitakupatia. Si umewini bwana? Kwa hiyo wale sio wagonjwa, lakini wapo wagonjwa wengi ambao nawafundisha, kuna wengine siwapost. Kwa wakianza kupata unafuu kidogo nitakuwa na wapost.
Unakuwa unapost. Unawezaje kutenga muda Jumatatu mpaka Jumapili ndo siku 7 za wiki ambazo mwanadamu anazo, alafu una watu wengi, una wachezaji, una viongozi, una wagonjwa, una watu kama sisi tunaotaka kupunguza uzito, inakuwaje?
Yeah. Naipenda kazi yangu. Sifundishi kwa sababu tu ilimradi nipate pesa, hapana. Nafundisha kwa sababu kwa mapenzi, naipenda, napenda kazi yangu, napenda kitu ambacho nakifanya. So kufundisha sichoki, sioni kama mateso, mbali tu na kupata riziki. Lakini napokuwa nakufundisha mimi naona raha, kwa naona kama nimepata rafiki. Kwa nikikufundisha tutapiga story, wakati mwingine tutacheka kuliko kubaki tu idle ndani nimelala. Kwa naona bora nitenge muda wangu nifundishe wanafunzi wangu, niwasaidie kwa sababu naipenda kazi yangu, napenda kitu ambacho nakifanya.
Kwa unafundisha asubuhi utakuwa una hawa, mchana utakuwa una hawa, au inakuwaje? Maana mimi nafahamu mazoezi wanafanya asubuhi na jioni. Sasa sijui kwa nyinyi matrainer au ni muda wote mazoezi.
Hapana, mazoezi huwezi kufanya asubuhi na jioni. Mazoezi ni mara moja tu, kama unafanya asubuhi au unafanya jioni au unafanya mchana, wewe ndio unaamua kulingana na muda wako wa majukumu ya kikazi. Kwa hiyo mazoezi hayana muda.
Okay.
Inaangalia tu majukumu yako ya kikazi muda gani. Je, unataka kuingia mazoezini mchana au unataka kuingia mazoezini jioni au asubuhi? Kwa hiyo tunapanga muda. Mimi nakufundisha lisali moja limoja tu.
Kwa siku.
Ukitoka wewe kwa siku, ukitoka wewe anaingia mwanafunzi mwingine, ukitoka wewe anaingia mwanafunzi mwingine.
Kwa siku una wanafunzi wangapi?
Wapo wengi, ukiangalia kwenye page yangu utawaona, wapo wengi.
Yaani naona wengi mwaposti lakini sasa sielewi au huyu kwa siku anafundisha wangapi maximum, labda ukifanya approximation ndogo kwa siku unafundisha wanafunzi wangapi?
10.
Kwa siku.
Na wengi wengine nafundisha kwa makundi kama vile ambavyo wanaona, kwa hiyo wanazidi pia kwa siku.
Okay.
Wengi sana nafundisha kwa siku.
Nakuona kwa mama wa mama, kwa wadada kidogo unakuwa mpole, ila kwa wakaka unakuwa mkali. Hii inakuwaje?
Kwanza kabisa mimi sipendi kufundisha wasichana. Sipendi.
Naona wachache.
Wachache sana, wana muda mwingi nafundisha kina mama. Napenda kusaidia watu wenye uzito mkubwa. Napenda kusaidia watu wenye changamoto za afya. Napenda kusaidia wachezaji au ndio watu ambao wanajitambua, wanaelewa nini ambacho wanakifanya, nini ambacho wanataka. Mtu mwenye uzito mkubwa kichwani ana matamanio ya kuweza kupungua. Mtu mwenye changamoto ya kiafya ana matamanio ya kuweza kupata unafuu wa afya yake. Wacheza mpira wao wanatamani kupata mafanikio zaidi juu ya kazi yao. Kwa napenda kufundisha watu kwa sababu wana discipline zaidi.
Ya, na wanajua nini ambacho wanakitaka.
Wadada wasumbufu.
Sipendelei sana. Sio wasumbufu, sijui kwa wanafunzi wengine, lakini mimi sipendelei sana kufundisha wasichana.
Kwa wadada wakija DM wanataka mazoezi inakuwaje?
Sipendi. Huwaga hata sijibugi DM zao kiukweli kabisa. Kwa sababu nimeweka namba wanapiga kwa mimi si nachagua wanafunzi gani nawapenda, sio kwa ubaya, lakini napenda kuwasaidia watu wenye uzito mkubwa zaidi na watu wenye changamoto za kiafya.
Lakini umeweka namba pale. Kuanzia kilo ngapi?
Wewe hata ukija una kilo zako wewe 80 lakini unataka kupungua tu, mimi nitakusaidia kwa sababu wewe ndio una nia zaidi.
Ila uwe mama.
Hata ukiwa msichana lakini uwe na nia ya kupungua. Lakini sitaki kufundisha wasichana ambao wanataka labda kuongeza shape, hiyo sipendi.
Kumbe mazoezi ya leo ndio upende.
Hiyo sipendi kwa sababu wengi wanakuwa sio wafanyaji mazoezi sana, so nakuwa sipendelei.
Okay.
Kwa sababu mimi mkali.
Ni kweli nimeona. Na kwa nini unakuwa mkali kwenye mazoezi?
Mimi mkali kwa sababu nataka uione uchungu wa ada yako. Kwa hiyo wewe ukinilipa mimi ada nisipokuwa mkali kwako, unaweza leo ukaja mazoezini kesho usije. You understand? So wewe ukishanilipa mimi ada, jukumu zima linabaki kwangu. Kwa lazima niwe mkali upate matokeo chanya.
Mimi najuaga mwalimu akiwa mshikaji ndo napata moyo wa kwenda kila siku. Kumbe akiwa mkali ndo napata moyo kwenye mazoezi lakini.
Kuna watu wengine wanapenda mwalimu mshikaji, lakini mimi sipendi ushikaji na mwanafunzi wangu. Naweka mipaka na wanafunzi wangu. Panapotakiwa kuwa marafiki, tutakuwa marafiki, tutacheka. Lakini ninapokuja kwenye kazi yangu nataka upate matokeo. Sababu usipopata matokeo kesho utanilaumu mimi, mwisho wa mwezi umefika hujapata matokeo chanya. Utaniona Denzel Trainer sio trainer mzuri. Kwa hiyo nikiwa mkali kwako, na wewe pia utakuwa unaionea uchungu wa ada yako.
Sawa.
Yeah.
Kazi yoyote ina changamoto zake.
Yeah.
Kazi yako ina changamoto gani hasa hasa?
Sio siri, sitaki kuwa muongo. Changamoto mimi ambazo labda nakutana nazo ni ndogo ndogo sana kwa wanafunzi wangu. Muda mwingine kuto kuzingatia muda tu. Anaweza akaja labda tuna mazoezi saa 1, akaja saa 1:30 na dakika 40 kidogo. Hizo ni changamoto ndogo ndogo, kwa sababu wanafunzi wangu wakati mwingine nao pia wana majukumu yao ya kikazi na wana familia, kwa hiyo nakuwa naelewa. Kwa hiyo changamoto zao ni ndogo ndogo tu, sometimes kuto kuzingatia muda basi, ambao changamoto za kila binadamu hizo.
Okay.
Sio changamoto kubwa, unless otherwise mimi nawapenda sana wanafunzi wangu. Sana sana sana. Wananisikiliza yani. Nawapenda na najivunia wao.
Na ukimpoteza mwanafunzi pia inakuwa changamoto, kama vile kwa bibi kipindi kile roho inauma kama binadamu.
Yule alikuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo ninapokuwa nampoteza mwanafunzi wangu inaniumiza sana. Kwa hiyo msiba ule niliubeba mimi, ulikuwa kama wa kwangu. Ulikuwa kama wa kwangu, kwa hiyo inaniumiza sana sana.
Kitu gani kiliwahi kutokea kwenye kazi yako na unasema hichi sitaka nikisahau na hakijawahi kujirudia?
Naomba rudia tena swali.
Kitu gani ambacho kimeshawahi kukutokea wewe kwenye maisha yako haya ya utrainer na hautaweza kukisahau?
Ya, kuna siku miaka nyuma sana niliitwa na mama mmoja miaka nyuma. Mimi nilikuwa nikienda kumfundisha, labda kama mwanamke ananiita, sikuweka utaratibu kwamba nikija nyumbani kwako nikute familia yako kwanza. Sikuweka huo utaratibu kwamba mimi labda wewe ukiniita nyumbani mimi nakuja tu, nakuja kukutrain. Sasa kuna kipindi nilikwenda kuna nyumba moja hivi, mwanaume wake alikuwa ajui mume wake kama kuna trainer anakuja kumfundisha hapa. Basi ile siku nimeenda, yule mume yule mwenye nyumba alinikuta pale namfundisha, alifoka sana. Nitakufunga. Toka nyumbani kwangu usije, nitakufunga siku nyingine. Hiyo kitu iliniumiza sana. Yani iliniumiza vibaya sana. Yani nikasema it's okay, lakini nilielewa ndio changamoto tu ya kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo niliondoka, lakini baadaye nafikiri wao waliongea kifamilia, walieleweshana. Kwa hiyo niliendelea kumfundisha. Kwa hiyo tangia hapo haijawahi kujirudia tena, na niliweka utaratibu. Kama mwanamke unaniita kuonana na mimi kuhusu swala mazoezi, na kuomba mume wako nimkute nyumbani. Ninapofika nyumbani basi mume wako awepo.
No.
Siku ya kwanza mume wako awe na taarifa, bwana kuna trainer anakuja, Denzel Trainer, naomba uwepo, anataka kukuona. Kwa mume wake nikaenda kuongea na mwanamke na bwana, umeridhia mimi nakuja kumtrain mkeo? Yes, nimeridhia, basi karibuni sana. Kwa lazima mume wake ajue kama mimi nakwenda nyumbani. Kwa tangia hapo niliweka utaratibu huo. Lakini mwanzoni sikuweka utaratibu huo, mimi nilikuwa naenda tu. Lakini kumbe lazima nitoe taarifa kwa mwenye nyumba, ujaji wangu uko wapi. Ya, kwa hiyo ndio changamoto kubwa, lakini haijawahi kujirudia tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu na yule alinielewa pia mume wake. Watu wameendelea na mtreni mpaka leo mke wake. Yeah.
Sawa. Kilichowahi kukufurahisha zaidi ni nini?
Kukutana na Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Mama Salma Kikwete na familia yake kwa ujumla. Hiyo ndio kitu ambayo imewahi kunifurahisha na mafanikio ya kazi kubwa kuliko kitu chochote. Kumtrain Mheshimiwa Rais mstaafu. Sana. Sana, hiyo ni furaha kubwa kwenye maisha yangu na Haitokuja sijui nani atakuja kuiziba furaha hiyo. Lakini kuwa na Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mke wake Mama Salma Kikwete na familia yake, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu sana.
Kidogo tu. Mwanzo uliniambia tusimuongelee. Kidogo tu nataka uniambie wakati unafanya naye mazoezi au maisha yake nje, kwa sababu wakati wa mazoezi ni mwanafunzi umeniambia. Ni mtu wa aina gani hasa?
Ni mcheshi. Anayependa kijana wake au watu wake wafanikiwe zaidi. You understand? Kwa hiyo anaangalia zaidi kwenye kuwawezesha vijana wake kama sisi. Kutufunza, kutuelewesha mambo mema, kuwa na nidhamu na kila mtu bila kumdharau mtu mwingine yeyote. Hilo ndio funzo kubwa ambalo mimi nalipata sana kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mke wake Mama Salma Kikwete. Kuheshimu kitu ambacho unakifanya, kutokuzoea kazi yako, usizoee kazi yako. Hiyo ni kauli ya mke wake Mama Salma Kikwete kwamba kamwe usizoee kazi yako, fanya kazi kwa bidii, lakini usifanye kazi kwa mazoea.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukanipa kistori kidogo mlivyokutana?
Tulikutana kupitia Alikiba. Yeah, basi yeah.
Ah, yeah.
Tulikutana kupitia Alikiba. Yeah. Alikiba ndo alinikutanisha na Mheshimiwa Rais mstaafu. Yes, namshukuru sana.
Sawa.
Yeah.
Alikiba sasa mmekuwa marafiki tuseme.
Yeah.
Naona mara nyingi mmekuwa kama familia. Ni msanii na watu wengi sana wanaona wasanii ni watu ambao wanapenda kuonekana fulani hivi, lakini pia ni watu kama ambao kwa picha ya nje kama wanaringa ama, lakini mazoezi yao pia wanatamani ya kujaa mwili, lakini tofauti ya Alikiba iko Alikiba wa kipindi kile na sasa hivi mwili wake ni ule ule, yani hajajaa ile kusema kama vijana wa sasa hivi wanavyotaka. Niambie mlikutanaje na Alikiba? Mazoezi yake hasa unaofanyaga naye ni yapi, lakini ni mtu wa aina gani?
Alikiba nilimtafuta mimi mwenyewe, nilienda kumwomba kazi mimi mwenyewe. Alikiba nilikutana naye South Africa, yeye alikwenda miaka ya nyuma kuzindua albamu yake ya The Only One King. Kwa mimi nilikuwa namuomba sana meneja wake aniombee kazi kwa Alikiba niweze kumtrain wakati huo.
Wakati huo.
Lakini yeye Alikiba alikuwa hapendi mazoezi ya vyuma. Yeye alikuwa mcheza mpira, yeye anapenda mazoezi ya mpira tu uwanjani. Umeona bwana. Lakini sasa mimi nilikuwa nataka nimtoe kule, nimlete kwenye muonekano zaidi wa mazoezi ya vyuma ajae kupitia ili aweze kuonekana vizuri kwenye kazi yake. Alikuwa hapendi, ilinichukua muda mrefu sana, muda sana kuweza kumconvince. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna kipindi alikuwa anakwenda South Africa, meneja wake Alikiba aliniambia, bwana Denzel, tuende South Africa. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nilisafiri kumfuata Alikiba South Africa. Nilipofika South Africa nikakutana naye, nikamuomba kazi, basi akanipokea. Nikaanza kumtrain kuanzia huko South Africa baada ya kumuomba kazi.
Ni muda gani ilikuwa?
Ilikuwa miaka mitatu nyuma. Miaka mitatu nyuma nilimfuata Alikiba. Nafikiri albamu yake imetoka miaka mitatu nyuma, The Only One King. Yeah, miaka mitatu nyuma nilimfuata South Africa Alikiba.
Muda mrefu kidogo. Okay. Kwa ina maana baada ya Alikiba ndo anafuata rais mstaafu. Naye umekutana naye muda gani? Sasa hivi tangia uanze kufanya naye mazoezi.
Hiyo siwezi kuliongelea sana, lakini jua tu namtrain. Jua tu namtrain.
Niambie, umesomea kazi nzuri kwa dunia sasa hivi inaonekana hivyo. Kuwa benka, unajua kila kijana huko anaona benka ni kazi nzuri. Ilikuwaje unaachana na kazi kwenye benki fulani ambayo umeniambia hapo awali na kuanza sasa utrainer?
Kwanza kabisa baada mimi kuacha kazi sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napenda kazi hii ya ukufunzi wa mazoezi. Kwa sababu nilikuwa nimetizama changamoto za watu wengi sana. Watu wanataka kupunguza uzito pale kazini nilipokuwa nafanya kazi, watu hawajui mazoezi ya kufanya ili waweze kupunguza uzito. Kwa wakati niko pale nilikuwa najaribu kuangalia, naona kuna trainers lakini sioni kitu kikubwa ambacho wao wanakifanya sana kwa watu. Yaani watu wanatrainiwa lakini mbona wanalalamika kwamba hawapati matokeo? Kwa mimi nilikuwa najaribu kutembea na changamoto, madhaifu ya wakufunzi wenzangu. Nikaona hata hawa watu wanahitaji msaada. Kwa ngoja mimi nijikite huku kwenye kujiajiri zaidi, kwenye kuwa trainer. Kwa nikaacha kazi pale, nikaenda kutafuta chuo kidogo cha kujifunza kazi ya kufunza mazoezi, nikafanikiwa. Nilivyotoka basi nikaajiriwa kwenye gym fulani. Nikaanza kufundisha watu. Nilivyokuwa nimeajiriwa kwenye ile gym, watu walikuwa wananipenda sana. Kwa ile kupendwa na watu, mimi nilikuchukulia kwangu kama chachu, nisielewe sifa. Kwa nikawa nafanya kazi kwa bidii sana. Lakini kikubwa zaidi nilikuwa napenda sana kusaidia watu, hususan wenye maradhi, watu wenye uzito mkubwa, watu wazima, kwamba niwalete kwenye mfumo wao kuweza kupenda mazoezi. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilinifanya mimi niingie.
Changamoto ilikuwaje?
Changamoto ya kuacha kazi najua sio rahisi. Unaacha kazi na unaingia kwenye, kwanza umeacha kazi afu umeenda pia kusomea kwanza utrainer, alafu ndo baadaye kuanza kazi tena ya kufanya kazi kwenye gym ambayo sio yako. Ilikuwaje?
Nilivyoacha kazi pale mambo yalikuwa mepesi. Nilipitia maisha magumu sana. Sivyo vile kwamba nilitoka tu kwenye kazi ndo nikaenda kupata kazi ya utrainer, no. Nilipopata kwenye kazi kwanza nilikaa benchi muda mrefu sana. Nahangaika na maisha, kila nikigusa kitu hakifanikiwi. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi ambazo siwezi kuzisimulia, nishazielezea sana. Lakini tu nilipitia magumu sana mpaka nikaja kukaa kwenye mfumo huu kupata msaada kwenda kusomea kazi ya training. Yeah, lakini hapa katikati baada ya kuacha kazi nilijuta. Nilifanya kazi nyingi, nilitamani kurudi lakini ilikuwa haiwezekani.
Hautamani kurudi?
Na nilishaomba sana kazi kwenye mabenki mengine mengi na nilikosa.
Okay.
Sikuwahi kuitwa kwenye benki yoyote. Yeyote ile, kwenye kampuni yoyote sikuwahi kuitwa. Yeah, kwa mpaka nilijuta. Hey.
Mungu ana makusudi yake.
Yes, niliamini hilo, kutokukata tamaa.
Niambie, ulianza na wanafunzi wangapi mwanzoni?
Yeah. Niliajiriwa kwenye gym kwa kulikuwa kuna wanafunzi wengi wanakuja pale kwenye gym.
Sasa baada ya kuanza kushift na kufanya wewe peke yako kujitegemea kama Denzel Trainer.
Watu waliniamini kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye gym pale, kwa nilikuwa tayari na watu. Kwamba tayari nilipotoka kwenye gym nilikuwa tayari na watrain watu personal trainer. Naenda pale pale kwenye gym nafundisha wanafunzi pale pale. Kwa wanafunzi pia walikuwa wengi, nilikuwa napata riziki zaidi ya nilivyokuwa nimeajiriwa.
Okay. Niambie hapa Denzel kuhusiana na issue ya familia. Muda mwingi upo kwenye cycle ya mazoezi. Familia inakuwaje? Kwanza una familia?
Yeah, nayo.
Okay. Na unatengaje muda wa familia na wanafunzi wako?
Ukizungumza familia unamaanisha nini? Baba, mama, watoto, mke au vipi?
Wewe uliyesema una familia, una familia gani?
Yeah. Mimi na familia nina mtoto mmoja lakini sijafanikiwa kuoa na sipo na mama mtoto wangu, lakini na mtoto mmoja ambaye anakwenda kutimiza mwaka wa 3 mwakani. Lakini vile vile familia yangu kubwa naishi na mama yangu, naishi na dada zangu, naishi na anko wangu Collins Classic Wear, naishi na anko wangu anaitwa Jonas Denzel Junior, naishi na mdogo wangu Priska, naishi na mama yangu Marieta Maundi. Kwa hiyo nina familia kubwa nyumbani kwangu. Mtoto wangu pia anaitwa Denzel. Yes.
Okay.
Yeah.
Kumbe source ya jina Denzel ni mtoto.
Hapana, ni mimi mwenyewe kwa mtu mimi sio jina langu kamili. Kwa hiyo kwa sababu sio jina langu kamili nimeona bora nimpe mtoto wangu lio jina lake kamili.
Ukampa mtoto. Maana ya Denzel ni nini?
Denzel ni mchanga, mfinyango wa mchanga wenye baraka ambapo hauwezi kuingiliwa na maadui wowote wale ukisoma vizuri jina la Denzel.
Okay.
Yaani ni mchanga ambao no, sio punje, chimbuko la mchanga chini ambazo hauwezi kuvamiwa na adui yoyote ambaye anataka kukufanyia vitu vibaya.
Punje. Au ni
Haiwezekani.
okay. Kwa ni mchanga wenye baraka.
Wenye baraka. Yes, yeah.
Ndio. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, umekwisha kumsikia Denzel Trainer, ameweza kuongea mambo mengi sana, ametupa siri nyingi nyingi mno huku ndani kuhusiana na wachezaji, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo anafanya mazoezi na wanafunzi wake, tunaweza tukasema hivyo. Mimi ni Victoria Melkiadi, nyuma ya kamera alikuwa Khatib Nyembe, na nikwambie tu endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya vipindi vingine vyote vinavyojiri ndani na nje ya Tanzania. Asante, uwe na siku njema.